Aje wadau, inakuwaje?
Aje aje. Freshi.
Hey, episode 3 bana.
Kuwa. Ni 3.
Yeah?
Zimesonga.
Sana mbaya sana ja.
Zimesonga sana manze. Manze venye tuliwa show manze, guest lazima.
Siku zote, siku zote.
Guest lazima tuko naye. Leo tuko na anaweza jiintroduce.
Ni aje wadau.
Tulia, maji imelipiwa.
Alikuwa nadhani ni ya bure lakini sawa. Uko fiti?
Tuko poa ja.
Manze, shukrani kwa kuniita hapa. Nimekuwa nikiwafuata.
Mko tukifollow.
Nimekuwa nikiwafollow content pale mna drop mbaya mbaya.
Tuko kazi, tuko kazi bro.
Mko mafutani?
We tuko mafutani.
Mko bidi, mko nini mafutani ka bidiko.
Bana
Deadly, deadly.
hatulali.
Iko sawa, iko sawa. So jamaa honest, leo tunabonga nini jo?
Leo kuna hii swali fulani. Unaweza kuwa na dem best.
Dem beste sasa kiaje sasa? Ule beste tu hivi hivi ama
Best tu.
Ni dem na ni beshte yako.
azi manze hapo inakuanga tricky sana.
Walai.
Wewe unakuanga naye?
Bro, huyu ndo mpiga swali.
Kwanza maliza swali hiyo jamaa.
Wewe unakuanga naye?
Me think unaweza mi sichaguangi mabeshte. Kama tumevibe.
Okay, ina determine ni beste design gani. Unajua mnaweza kuwa mko ile mabeste alafu mnaweza kuwa na ka project mna push through hivi.
Kweli.
Lakini hakuna project boy anaweza push na dem ati ya nini sana sana hivyo, isipokuwa kama ni wera, kama si wera nini.
Inaweza bro. So ile ubeshte tu ati mnapigiana simu mnashare venye siku yako imekuwa, hiyo ni deadly.
Tutaanza aje?
Hiyo ni deadly.
Sasa wewe uko na mtu wako alafu unaanza kuwa na nini hata kama huna mtu sasa una okay, iweke hivi.
Deadly.
Huu ni demu unatakanga, si ndio? Huu ni demu mrembo. Obviously huwezi kuwa best na demu hayuko.
Unaweza tu kwa unachagua mabeshte bro?
Aje.
Si beshte ni mmekutana mahali mmevibe, mna share the same goals. Kama wewe naona wewe ni mtu wa gym.
Amevura.
Mzae umevura ama umejam?
Hadi kujaribu. Niko hapo nimeweka kwa nini blue band.
Umepakwa blue band.
We kila nikuulizaje? Ni nini nafanya usikuwe na dem best? As in we ni nini unaona?
Aki, okay, sasa kivyangu mimi nikisema si ati sina madem best niko nao, lakini ile si ile ubeste.
With benefit ama?
Friends with benefits.
Sitaiweka hivyo. Sitaiweka friends with benefits.
Utaye. Unajua watu wa gym, right? Watu wa gym.
Ulikusaka tu hiyo best.
Sasa kuna nini juu. Sasa ukiweka friends in benefits, kuna kitu tuna benefit, yeye ana benefit na mimi na benefit kwake. So wale na wenye najua, yani tu ni ma friends tunaweza communicate hivyo hivyo, lakini
Unaweza muomba sawa kutumia. Si mademu wanatumianaga, mtumianangi pesa wasichana?
Kuna
shida ni wewe utamuomba na utarudisha. Wewe yako atarudisha.
Haiwezi.
Unajua dem kwanza akikuombanga do, ile siku ya kurudisha.
Mimi nikwambia.
Kiswahili inakuwa mingi. Kwanza sasa hata anaweza kusikia ni aje Arif, baby boy. Ile do yako ushasahau.
Ushasahau.
Ushasahau ile do yako.
Alafu unajua
Inakuwa ni Ken Walibora sasa. Kiswahili ni sanifu.
sasa unajua reason ni kwa nini unashinda kwa maybe kumuomba. Kitu ya kwanza maybe hajai kujenga, hajai kupatia mali.
Kujenga.
Sawa. Hiyo mali kaja kujenga unajua utamwambiaje?
Bro. Si ni morio wako, mbona akupee mali?
Tulia.
Bro, ni morio.
Kuna watu wa juu morio.
Oh, wewe ulikuwa unampea pesa akujenge.
Kuna mwingine na kuna wengine huwaga hivyo.
Wengine ama wewe?
Wacha wala.
Lakini serious, unaona actually ukifuatilia nini maboy wengi ukiwauliza, maboy wengi wanasemanga ni mabeste na madem, kuna kitu moja na benefit kwa mle mwingine. Na sana sana unapatanga, si ati naoneanga madem, lakini unapatanga sana sana madem, kuna dem ana benefit sana kwa boy kuliko venye boy ana benefit kwa dem.
Kuna ule demu wa kuna boy wa credo.
Kuna ule
Kuna boy wa
Lunch.
boy wa lunch.
lunch.
Lakini ule boy ukimuuliza ni nini anapata kwa ule dem, si ni best tu.
Sasa
Si ni best tu.
maboys makapitia.
So lakini unaona maboys sisi na mimi najua sasa tuseme for example mimi ka seme mimi na wewe. Nikienda mahali tu niseme shike kanyama hivi. Mimi najua nikishika nyama, wewe unaweza shika kitu kama drink. Huyo mwingine anaweza shika hivi nini. So unaona maboy tunakuanga na hiyo nini, hiyo connection iko hivi.
Unaweza shika nyama, mimi nilipe fare ambao, sio iko sawa?
Sasa mbona tushike nyama na ulipe fare ambao wewe pia.
Mimi nitalipa ama motura.
Alafu pia nyinyi mwende gym wase. Hapo si ati mnakaa kaa hivi mnajiachilia achilia hivi.
Acha nikwambie, mimi nilikuwa naenda gym.
Sio
Nikiwa mtoi, Kawangware.
alafu nini ika happen?
Budangu alikuwa ameamua mimi sasa ni boxer. Hata ukiuliza watu wa Ongwaro, mimi nilikuwa naitwa bondia hapa hivi. Lakini sasa Majukumu bro. Majukumu zinakuwa
Mi acha nikwambie, unaona gym?
Mm.
Gym is not for the weak walai. Gym is not for the weak.
Unajua gym actually.
Unajua kuna mtu anaenda keep fit, kuna mwenye anaenda bodybuilding.
Mhm. Mm.
Unacheki?
Eh.
So watu huendaga gym si ati ni kujenga mwili peke yake, pia kuna ku keep fit.
So kuna types za gym.
Unajua, acha nikwambie
Ni gani na gani?
kuna
Wacha wewe tuambie, wewe yako umegoogle.
asimizo ashasema bodybuilding, kukeep fit, nini.
Ah, ona itumbo, angalia itumbo.
Acha nikwambie kitu moja, siri moja ya gym.
Meza tumbo dadi.
Acha nikwambie kitu moja. Si ati nimekaa pale sana, lakini kuna ile design unaweza kaa kwa nyumba unakaanga hivyo unasikia stress yako zimekugonga, yani una mafikiria mingi.
Oh. Oh.
Lakini nakwambia mzee, ukishaingia kwa ile mlango ya gym, eh?
Eh.
Ukishaingia pale, si the same.
You're not the same again.
Zile mashida zote ulikuwa unafikiria ati manini.
Uga serious eh.
Ati wewe kuna doa wade ameniwahi nafaa kumrudishia sijui nini, bado sijapata hiyo do.
Eh.
Nasikia gym hutoa stress.
Wallahi si uongo ama nini.
Eh.
Hii si kiki ama nini.
So unasema mtu
Gym unaona ukishaingia pale, ile time unainua ile chuma pale, ufikiriangi kitu ingine.
Mm. Mm. Lakini bro,
Unafikiria venye hii chuma ndaipush, venye yani ndajime, yani hata ufikiri hata hizo vitu zingine, akili yako imeenda tu zero.
eh, eh. Lakini sipe ukiingia mjei unainua hiyo mawe
Unajua mjei tena pale foreman pale na si foreman pale si foreman pale atakuja
si control. Foreman. Foreman ni foreman.
so
kupashe,
Eh.
in short unasema
utabeba block moja, kuna mwingine pale amebeba tatu.
Eh. Unaanguka unamwaga simiti anakwambia umeamua kulamba simiti, umeamua ni glucose ama ni
hapo unadunda na kwambia hivyo ndio unakujianga mawe.
deadly.
Sasa unaona
So in short unasema msee, as in stress si lazima utoe na tei,
ile kitu nikaa
Mm.
ufanye sijui nini. Bado unaweza itoa na chuma, si ndio?
kwanza chuma hutoa stress vizuri
Mm.
Ndio maana uliacha sherehe.
sana. Ah, mi sherehe niliacha
Uliacha sherehe. Kiala aliacha sherehe.
nilichorea sherehe.
Jamaa alikuwa mbaya.
Juu actually hata sasa ningeonyesha mapicha zangu za nini za sherehe.
Mm.
Manze nilikuwa singekaa place hivi kama sina madrink ama manini.
Mm. Pesa iko.
Lakini si pesa iko, lakini sasa
Pesa iko. Si hata uamue hii podcast una sponsor mic, microphone, microphone.
Bana, microphone.
yes, hii ni kitu tunaweza sponsor pia kwani.
Ashasema.
Wacha bana, unaelewa ni nini bana?
Ushisikianga ile mnasikianga, mamako ashindi kufanya mamangu.
Budako hawezi piga budangu. Lakini so nikuulize, gym basically wewe unaenda gym juu ya ni fitness ama ni bodybuilding?
Nakumbukanga
We aim yako ni gani?
Actually unaona sasa mimi kwenda gym.
Mm.
Sasa nikikwambia mimi naenda kusema aseme bodybuilding. Juu ukiniangalia sasa hivi venye nilianza sikuwa hivi.
Eh. Huko ulikuwa myang.
Nilikuwa nimekaa kitu mwingine hata naweza pelekwa na upepo.
ulikuwa short wire.
Ulikuwa myang.
Sikuwa shoti waya kwa nilikuwa shoti waya kwa mwili. Sasa unaona.
Eh.
Alafu sasa ile nini pia ile kitu ni therapy. Manzi ile therapy ingine fiti.
Ni therapy.
Mimi tangu niende pale.
Ina vibe fulani yake.
Mimi tangu niingia pale, sijai regret kitu.
Mm.
Naona ngoma inua chuma, anasema huyu kijana wangu wala. Ulianzaga na kilo ngapi?
Manzi nakweza kwambia nilianza na kilo 10. 10 hata alikuwa napewa sport.
Ulianza na kinde.
Wacha.
Ulikuwa na sport, huyu hajui sport.
Tena alikuwa tena alikuwa napewa.
Wewe ni bebaje?
Oi, ongea lugha anaelewa. Okay, sport ni nani? Sport ni nani?
Mchezaji.
Sport ni ule msi anakusaidia kuinua hiyo weight, unaona?
Sasa si.
Mimi nilianza kuwa sporter nikiwa 4 years.
Oya, acha uongo.
Uh-huh.
Sasa hiyo 10. Alafu sasa uzuri ya pale, wewe unainua 10, unaona inakulemea.
Mm.
Kuna jamaa anaingia pale, ana push 80. Sasa anapiga 1 2 3 8 reps.
So, inakupatia motivation. Alafu pia si unajua kuna the opposite gender, lazima ushine.
Mimi unajua mimi kwanza nilikuwa alafu sasa sisi
Lakini unajua siku hizi una shine.
alafu mimi nilikuwa naingia pale nikiona msee anapush hivyo. Nakuja namuona, namuuliza Buda, ni nini umefanya? Ananiambia mzee enda ukule. Naambia kwanza wewe enda ukule. Ukula tu, kula tu. Namuuliza nikule nini?
Mayai.
Ananiambia wewe kula protein kwa wingi, carbs kidogo, alafu yani wewe kula tu protein, protein, protein.
Eh, eh,
Kwanza unataka kujaza mwili ya kula ma protein, mayai, changamka na mayai, kuku.
So in short unapiganga kireti ngapi? Oh, shopping yako sasa. Hebu tuambie shopping yako ya hii mwili.
Manze acha nikwambie sana haya hapo sitawadanganya. Nayo gym inataka mtu ana do ya kula, ya kukula.
eh,
So unasema mtu hafai kwenda gym na ana do. Juu
Una
eh, eh.
lazima utainua chuma lakini hiyo mwili inataka kufidiwa.
Ah, eh.
inataka protein. Unaona kwanza the moment
Alafu pia unajua pia sido imepotea. So ule mwenye hana hiyo haizi afford hizi tuseme modern gym anaweza duaje?
lakini modern asi unaweza unda. Si siku hizi hata unaona siku hizi kuna watu wanaunda hizi gym za nini za mkebe, mtu anakata mtungi anaweka simiti na
Simiti.
Lakini kuna zingine unapataga moja ni nzito hivi unapata umeinua hivi mwili unaendaga hivi ka robot.
kokota. So shida sasa shida sasa si shida si ni hiyo sasa, lakini pia unaweza ibalance. Kama umeinua na hii side unasikia hii ndio mzito, unainua na hii rep kama nane una switch hii nane.
Una switch.
Sasa inakuwa hivyo, lakini gym siku hizi hata hapa mtaani, kwani hapa si kuna hadi gym za chwani.
Ya chuani. Unaona kaya yenye nilikuwa pale.
Za chwani hapa.
Yeah.
Kuna gym hadi za chwani huku siku hizi, si ati story ati na oh nini. Alafu pia
Shopping.
Ete tuko kwa shopping endelee.
shopping, manze shopping, mayai kwanza, mayai hapo mzae. Hii nimezikula.
Trainer.
Asubuhi nikiamka, kama nikiamka hivi asubuhi, lazima nigonge mayai 7 kwenda juu.
Ah, bro, sasa cheki sasa hii podcast umeanza kupima watu wazimu.
Si vako, si vako. Si vako.
Unapima weight tukitupima wazimu wewe acha wewe.
Si vako, lakini nakwambia kweli, mayai mimi nakulanga 7 kwenda juu. Mchele. Mchele pale na anacheza nao kaka, mchika shit. Mchele.
Mayai 7 kwa siku bro.
7 bro. Kwa siku,
Okay.
Hata si siku, hiyo ni break.
ona, kwa siku ama hiyo masaa.
Hiyo ni break.
Hiyo masaa.
Usiku bado unakuja ni rarue zingine kaa 5.
Bro.
Haya, saa saba, saa saba, saa saba.
Tulia.
Sasa bado unajua saa zingine unaweza jipata kwa wera. Wera pale utapata tuseme upe mayai.
So unaipiga asubuhi na usiku.
Lakini juu unajua asubuhi niko kwa nyumba na hii ndio time napata protein. Unajua actually unafaa kula kama
Bro. Mayai 7 to one go.
acha nikupe siri yake venye unafaa.
7.
Kama una useme
Na ushibi ukifika ya 5.
Na ni boiled ama ni fry ama oh.
boiled pale utaki mafats.
Bro.
Utaki fats, alafu kama unakutumia mafuta utumie ati mafuta ingine ya sitaki kusema hizo manini pale.
Usiseme brand.
Sitaki hizo kusema hizo mabrand.
So umeshanunua mic, usiharibu vitu.
Sitaki kusema hizo mabrand. Kuna zile mafuta zina unaona kwanza hizi ma oil seals hizo.
Mm.
Hizo zi. So mimi prefer hata heri niende ni boil zile mayai zangu 7. Naenda na ziboli na zipiga pale na mchele. Alafu pia hiyo mchele naweza iweka nyama, naweka stew, alafu avocado ka ngapi?
Mbekse.
Avocado ka mdexa.
Avocado lazima.
Avocado juu ya fat,
Avocado lazima jo.
Uonangi hiyo ni ku overeat ama wewe unaweza ukidiworm.
juu ya fat. Alafu
Si anataka kujenga mwili.
sinataka kugrow.
Si ndio hii ni kujenga
Oh.
Sinataka kugrow.
mwili bro. Kwani enda gym kudu?
Pia mimi nimekuwa nikikula.
Wewe.
So yangu sitapik vizuri.
Shida ni
Ikishakuwa big.
shida ni unategemea chenye unakula. Usianze kukula atukule atuende kule chipo na useme unakula vizuri.
Usikule ovyo ovyo. Angalia kenye unakula na mwenye unakula.
Chenye uangalie chenye kwanza food, unafaa uangalie food yako vizuri.
Manzi.
Si ati mimi ni guru pale, lakini kuna msee wangu pale anaitangwa Mike, kwanza gym trainer wangu Mike
Big up Mike. Manze jo.
A big up.
kwanza amenijenga huyu jamaa, amenipush.
Watupatie tenda tu advertise hiyo nini yao bana.
Aya, amenipush mbaya Mike. Majamaa pale unafika pale
Ni yule jamaa naonanga jamaa yenye
Hiyo spot wako.
spotter.
huyo jamaa naye huwaga ametusaidia.
Sasa tumefika pale siku ya kwanza nimerusha 10. Ananiambia uko sawa nini nini. Kina akakuja siku ya pili ananiwekea mbao, ananipush. Ananiambia wewe hapana. Kwanza akaniambia wewe unaitwa Tyson. Wewe itwa Tyson na ulivyo na ulikae na jina kaa hiyo. Jina wewe unajua mwenyewe jina venye ukuwa.
Bana.
Jina ya uzito, jina
Tyson yeah.
Tyson mwenyewe jina ni mtu mzito sana.
uzito.
So live up to the nini? Manze.
Sasa unafuata hiyo jina yako siku hizi hata ukibeba chuma
Live up to the name.
Siku hizi mimi nasema nataka kukaa kaa
jo, wewe ni Tyson.
Mimi ni Tyson, mimi ni Tyson na naishi Paipu.
Tyson. Kwanza unajua mimi
Lakini nikuuliza swali, mbona mkishabeba hizi machuma mkono ianze kukaa, mbona watu tu kimbilia kudunga suti?
Najua kuna kitu sasa kukwambia gym ni therapy. Hiyo kitu hukulainisha mind. Yaani unaanza kutaka kudress fiti.
Katisho kama kubana nini nini unataka?
Hata si tishu na kubala.
Jezi ya Arsenal hapo.
Acha nikwambie siri moja kwanza.
Oh, Chelsea. Arsenal achana naye.
Acha nikwambie siri moja kwanza, the more unaenda gym, the more unaonanga ukiwa mdogo. Uonangi ni kama una grow.
Wacha.
Wallahi.
Juu pale wase wamejenga.
Uona hata usikii uonangi ni kama una grow.
Hebu nikuulize.
Venye unaenda gym, ukiwa pale gym unajisikia hey, umeunga umeunga. Ukifika pale kwa nyumba unajiangalia unashindwa, ai ni nini bana, naenda lakini sioni. Alafu kwanza gym nayo inataka patience na consistency. Kama si mtu wa patience, unataka pale uende pale ati uunge na siku
So lazima tuko na uko na patience.
Patience anafaa kukaa.
uunge na mwezi moja.
So patience hapa kukam.
Hapa kam pia.
Anafaa kama
Sawa.
Anakaa hata anafaa kuwa la sisi.
anafaa kuwa na area.
Hapa kwa patience uko?
Ndio.
Juu pale ukienda ati useme ati nataka kuinua ati ni ana one month, haitamake. Juu sasa
Juu unajua mimi nacheki wase wengi wanainua chuma. Ni for the gram. Manze si unacheki venye huyu jamaa ame weight. Si umecheki hiyo video yangu, umecheki like ni for the gram. Like but kama wewe naona nika uko na hiyo purpose, una encourage wase wengi pale mtaani.
sasa ni juu mi actually juu mimi nakwambia niliangalia body yangu. Unajua kuna ile place unafikanga mwanaume unasikia sasa si hata siko vitu unasema hii style naishi hainibambi.
Manze siko fit. Hiyo lifestyle.
Hii lifestyle hainibambi.
So ulikata pombe, ukakata drugs.
Alafu hizo manini hizo manini
Akakataa madem.
Speaking of drugs, ukipiga gym kuna kuanga na hizo pills.
So
hizo ma storage
Blue pill, inaitwa blue pill ama inaitwaje?
yeah.
hizo ma hizo mimi sijaziona,
Siko sure, nilisahau.
Umeikama along hizo vitu.
sijai kama along hizo juu
Hiyo mwanzo usiwahi.
But ziko, si ndio?
ziko watu hutumia, kuna watu hutumia hizo ma storage.
Juu unacheki msee ameanza gym one week, unashindwa ai one week.
Unashindwa ni nini?
Like
Ni ma storage. Kuna watu wengine hata wanadunga na mtu
Ashavura.
na ni poa.
anakuja si poa, unajua hiyo ni kaa kucheat.
Hiyo ni cheat code.
Yes, ni cheat code obvious.
Ile generation.
So itafika mahali
Indomie generation.
alafu uanze kuona nini vitu zako haziendi fiti, alafu pia ile inataka consistent unaitumia tu sana. Alafu pia kitu unatumia sana lazima iko na impact. Kama hizo kama iendani vizuri na mwili. So mi hata ulikuwa naambia kuna huo trainer alikuwa ananiambia si illegal, lakini huo trainer alikuwa ananiambia wewe fanya hivi, wewe concentrate tu na food.
But si illegal, si ndio?
Unataka kukua kama mimi, concentrate na food.
Ni mbigi.
Ai ni mbigi huyo jamaa wewe.
Unanikumbusha my days.
Huyo jamaa sasa hii ana bench 120 hivi tu. Unamwangalia tu hivi unashindwa,
120 kwa bench.
Bench. Squat pale anakupigia ka 140 kametulia.
Wacha.
Ai. Unamwangalia tu hivi.
Na deadlift.
Deadlift anapiga 200. Na mimi nimepiga 120 juzi.
Unajua hizi vitu kwa Ones ni
Nimepiga 120 pale juzi nimejisikia
Nakumbuka kuna siku ya kwanza kuenda gym kwa maisha yangu. Hiyo time. Sikuwa bado nimepata mboka. Ile design umeingia, umefanya aerobics nini nini tuchuma tu umeanza sasa kutoka nje. Msoni nilisikia nikaa nimevura kifua. Alafu nilikuwa sikia mkono ziko hivi jo. Unaona? Natembelea hivi.
Kasikia na ukakata kurudi.
Wewe siku ya kwanza ulifeel aje?
Manze siku ya kwanza nilikuwa na feel. Kwanza hakuna kitu inakuanga mbaya. Unaona watu kwa nini uwepa? Hiyo unaona hiyo first week, second week, hiyo third. Hiyo sasa hapo ndio inakuanga. Na hapo ndio inakuanga ngori.
Na sasa mtu anajiuliza nimelipa do niteseke. So
Obvious. Sasa unajua yeye hataki kujua chenye yake na focus kuendea pale. Nikaa tu shule. Shule lazima uende unaenda library unasikia ni mjinga unasoma ingi, lakini lazima uingie.
Usome.
Kuna hiyo lazima uamke uiforce ndio kuwa mwerevu.
Lazima uamke prep.
Sasa ni the same tu na hiyo gym pia. Kama ujitumi consistent
Consistency.
Sasa unajua ulikuwa umeongelelea mambo ya food but sijasikia kutaja ugali hapo hivyo.
kwanza. Ugali nasi.
Ama umeshaunga?
Ugali si sana. Unga na
Deadly, deadly hiyo.
Dead. Ugali although unaweza kula, lakini mimi sijai kutoka kitambo mimi sijai kuwa ati napenda ugali, lakini mchele. Mchele mimi ndio nimeishi kuona.
Mchele unatwanga.
Mchele na ira. Kwanza kilo moja hata haiwezi maliza siku. Kilo moja haiwezi maliza siku.
Kwani wewe mko Goliath ni?
Kwanza ile time ati nimesema ati leo ni rest day. Na nimekaa hivi kwa nyumba. Jamani kubonya tu maji. Nini?
Yaani kazi ni kukula tu kwa na hiyo ni fee.
Kazi ni kukula tu, kukula tu. Unakaa hivi kwanza mandizi umejaza pale mayai, unakaa tu hivi kidogo. Unaenda unaweza toka nje kwanza unaenda piga raundi kidogo, unarudi. Unakaa chini unabonya.
Azi ni gym inakupatia psyche ya kudishi tu.
Nakupatia, alafu unajua alafu pia unajua pia nao unataka kuna hiyo body nini hiyo kitu unataka, hiyo body,
Dishi na appetite. Unataka hiyo goal ya hiyo goal.
Oh, unadai nini?
hiyo goal unataka. Manze mimi nataka in the next seme kama hii 1 year ikiisha hivi.
Unataka ufike wapi yani?
Nitarudi kwa hii podcast.
Tu
Sitakuwa hivi, lakini nawaambia nitarudi hapa lakini sitakuwa hivi.
utarudi bro.
Nitarudi lakini sitakuwa hivi.
Atarudi akileta mic eh?
Na nitarudi.
Utarudi. Producer, naandika.
Bana jo.
Nikikuja na hiyo mic mtaona, lakini manze nataka kujipush juu enyewe nimekuja kunotice ile kitu. Alafu pale mkiwa pale, mkiona pale mabro. Enyewe hata mjuani jina, lakini bro akiona tu nikaa unalemewa kidogo hivi, anakuja nakwambia sana, kupatia moral. Kwanza alafu anaanza kupatia tips. Kama kuna jamaa mwingine anaitwa Alvin alikuja akaniambia, jamaa una bench, akaniambia haki hivi back, usilalie flat. Mimi kwa na bench unapata ni kama nimelala flat hivi.
Kuna technique.
Akaniambia zi hivi utakuwa na strain. Haki hivi ni kama unapata hapa kuna nafasi unapata kati yako na
Oh.
Isilale flat.
Oh, ah.
Sasa after hiyo tip, nimeanza kusukuma juzi hapa, nimesukuma ka 60, 80 nimesukuma pia rep ka 2, hiyo bado sijaweka lakini itaonyesha.
Nimeona umekewa 160. Nimeona umebeba 160 juzi. Ama ilikuwa lini?
160 ama ilikuwa 310 kwa leg press.
Oh!
Kiana.
310 kwani wewe ni kanyare?
Yeah, 310 kwa leg press. Alafu na ni rep ngapi?
Panda panda mbegu.
Panda mbegu bro.
Alafu ilikuwa rep nini? Ilikuwa reps 15, 15 reps.
Noma.
Kwa seti tatu.
Nyege, tuongelelee nyege. After break tuongelelee nyege producer. Si ndio nyege, unajua Jimmy na kamna nyege. After break eh?
Nyege.
Ni nyege.
Nyege nyege. Wewe una kitu ya UG. Yeah.
Welcome back majamaa.
Jokes za Kibuda podcast, kuna guest wetu hapa leo, Tyson.
Tyson, Mike Tyson.
Tyson. Tyson. Oh.
Mike.
Kuongelea huu. Manze, sauti za gym huenda wapi
Au.
Manzi hata sijui.
By the way,
bana?
Juu akianani hata
zupotelea wapi?
Unapata gafala.
ujuangi. Unapatanga tu sauti pale.
Alafu msalimie.
Mseme Wade.
Ni aje buda?
Wapi ID? Wapi? Na ni klabu. Wapi ID? Eh bro, wapi ID? Wapi sauti?
Ah, lakini I think.
Alafu unakuwa umewapea respect. Acha karibie. Ni kama sasa huyu jamaa kademu kake kapigwe. Sasa amekuja kwa
Nani apige demu yangu?
sasa nakuleta kwa huyu jamaa. Sasa act sasa kwa huyu jamaa sasa.
Ati?
Manzi yako ametishiwa na huyu jamaa. Sawa. Sasa akamwambia wacha uone mtu wangu uone. Sasa huyu ndiye ameweza.
So huyu ndo amewade ama mimi? Mbona si mimi?
Acha ujinga.
Sawa. Na amepiga manzi yangu. Na amepiga ni wewe?
Nani? Nani amepiga?
Unasikia?
Hebu niulize, hebu niulize.
Lakini by the way haujuangi hizo sauti malizo huenda by the way.
Na amepiga manzi yangu. Ni nani?
Instead ya mfanye hivi vitu, instead ya mshindia kufanya hivi, simu ni join pale muunge vizuri, wacha kushindia kuboast kuunga
Nishike wewe, nishike.
Nipe hiyo part, nipe hiyo part.
hatuna.
Na anapiga manzi yangu, wewe nitakupiga.
Unasema?
Ah, lakini si watu wote ubonga hivyo. Si watu wote ubonga hivyo.
Bro, unaelekea podcast next, najua hata utakuwa na base.
I think hizo vitu ni story tu na hormones, alafu pia ile kuongea. Unajua kuna pia ukitaka kuongea na nini na base unaweza ongea hata kama unaongea kutoka from the diaphragm.
Lakini most of them sauti hupotea, sijui mbona bro.
Most of them base
But si kila msee.
hata mimi siwezi jua inapotelea.
Si hata Khaligraph kuna venye sauti yake ni kama pia yali acha Khaligraph. Wait, that's a big house.
Oh, achana na ujinga.
We will be talking about a big thing, eh?
Maisha.
Nyege. Watu wanangoja nyege.
Ah, ngoja ngoja.
Oh, sawa.
Nikuulize aje before tufike kwa nyege.
Kwa nyege.
Before tufike kwa nyege.
Nyege.
So mbona sijuangi ni nguvu inatokanga kwa miguu inakama hapa, unapata uko hivi lakini chini uko hivi.
Sasa shida chini ni wao tu.
Ngori waga nini? Ama unapata mguu yako unaona iko fiti, itafika point kakae sijui hivi.
Zi.
Ukishafika hapa ina
Hayezi.
Ina bedha yuko hivyo.
most of them uko hivi.
Hayezi.
Yuko hivyo.
Ah, ukipata hivyo, wewe ukipata hivyo, ana skip leg day.
Unapata ako hivi lakini hapa chini
Never skip a leg day.
Never skip a leg day.
Bro,
Leg day ni normal lakini never skip a leg day.
Acha ujinga.
Leg day.
Acha.
Ndio unapata ngawa sasa unapata hivyo unasema unapata jamaa ameunga hapa lakini mguu inatoshana na hapa hivi kama mkono hapa hivi.
leg day si one leg.
Na get.
Juu yako. Leg day lazima.
Oh.
Kwanza mimi sasa hapo kwa jamaa huo Mike asemanga Monday is not Monday. Monday is leg day.
Lakini kuna mademu semanga wezi
Monday is leg day.
Eh bro, na hizo ma motivation zenyu zu ni inspire.
yote.
Unajua mi watch hizo, mi huenda gym online. Sasa mi watch hizo manini, hizo ma reels.
Hizo manini kwanza.
Mi hata najua wase wa gym wengi sa Gachagua, big up Gachagua, najua si nani, si deputy president, si koti, kuna Gachagua.
Si wa Monyoro.
Sio Mnyoro, unajua Gachagua of course.
Mnyoro.
Lakini so actually acha nikwambie kuskip leg day gym ni hatari.
Oh, so hiyo ndio inakuwa effect.
Hiyo ndio inakuanga effect. So juu una train upper body na lower body unaachana nayo.
Lazima utrain.
Lazima
Tunakutu jamaa hapa hivi kuna vile
Hiyo ni dangerous.
sasa hiyo ni danger. Unapata jamaa anakaa kidesign kingine hata kieleweki. Yaani
nanjua upotelea wapi.
Hey, kwa njuanga tena.
juanga ipoteangi. Sasa hebu kwanza uliza mademu.
Nyege.
Unajua mademu kwa nini?
Kuna mademu semanga by the way hizi date wase wa gym sijui.
Sasa siku hizi mademu wanakimbilia watu wa gym.
Uko sure? Kuna demu asemanga mazee mimi jo wase wa gym.
Unajua kwa nini? Sasa juu huyo mtu wa demu sasa anakuja hapa kwa hiyo mali ya nyege. Ukienda gym, unashinda uko horny 24/7. Jamaa juu testosterone yako iko juu.
Inakupatia nyege kila time tu.
Unajua testosterone yako inavaa iwe ngapi? Ya mwanaume ni kwa about 15 to 34 per nini.
So yako ni double.
Ya mademu iko 1.
Guest, wewe unaambia testosterone hata hizi spell. Hawezi spell.
So ndio maana unapata ngase testosterone yao iko juu.
Ah, zegi umezidi.
Juu anakula fiti, ana train nini. Yaani hata atumia. Alafu pia unapata watu wa testosterone zao ziko chini. Mtu akifanyia tu kitu kidogo hivi ashajam. Watu wa emotions nini hawezi control emotions zao. Unajua mtu wa gym unaweza mdharau lakini hata atakujua anajua chenye anaweza kufanyia, lakini hata kuona hata anaweza kuona mara kaa tatu nne.
Si rahisi ajabu.
Ama hata saa zingine unaanza na ameoga lakini unasema huyu jamaa ameunga lakini ni mnyonge.
Acha ufala.
Si ati yeye ni juu ni mnyonge, anajua kucontrol emotion yake. Na kwa mwanaume kuna kitu mzuri kama kucontrol emotion. Juu hata demu hata mama bibi yako akikuulizia nini sauti huko pia unarusha sauti.
Kweli.
Sasa nyege sasa mimi naenda gym, mimi niko single.
Nani atakuwa? Sasa nani atakuwa dem kwa
Nyege zangu nitapeleka wapi? Mimi naenda gym daily.
nini?
Nyege zangu nitapeleka.
So unataka tukwambie nyonga.
Sasa unataka tukufanyie?
Nakwambia mtu hawezi.
Kama una mtu sasa wewe una expect huyo swali gani unaniuliza?
What did you expect? Naulizia kina John.
Unajua kama nafaa pia kama mwanaume una control. Kama huwezi control pia mwanaume kaa hapo huwezi nini control. Hii hiyo nini nyege inaweza kufanya inaangusha watu wako na maflats huko na mtu anaanza kuuliza.
Sasa mse, wacha nikuulize, unajua kama ball kesho ni game. Leo ufai ku scientifically leo ufai ku leo hata tunaendanga kambi, si ndio?
Mbona hii kitu huwaga hivyo?
Ndio leo ufai kuwa na dem.
Unafaa mkae mbali sana.
Leo unafaa ujilock. Friday ujilock, Saturday ujilock, game Sunday game. Sijui gym kaa kuna kuga na hiyo superstition.
Sasa
Ama hiyo siku chuma inamuitoki chini.
Jioni unajua
obvious, unajua ejaculation moja, unasikianga ejaculation moja akisema hiyo nguvu yake is equivalent to 8 hours nini?
mtu amepiga
8
Man.
lap ama ta lap kama ile ya 24 laps.
hours work nini ama nini? Sasa hebu imagine hiyo nguvu sasa, ejaculation tu moja, alafu uende gym.
Walai. Walai.
Ndio maana unaweza nini hapo ulikuwa unainua tuseme kama kilo 60. Unaenda hapo unajaribu haisongi. Unaanza kujiuliza ni nini? Pia the more unaweka nini yako, the more pia utakuwa fiti.
Na watu wa gym mnaweza saidia hao watu wa Arsenal wainue kikombe.
Lakini
Juu mnainua chuma. Mnaweza inua, msaidie Arsenal wainue kikombe watu wa gym.
hayo kuinua, labda wainue mikono. Labda wainue mikono.
Wainua mikono juu.
Labda wainue mikono juu.
Lakini majamaa wameongea sana, nimenyamazia.
But Arsenal, huyu jamaa
Msikuwe hivyo.
Hata hatujataja mtu, hatujataja mtu, hatujataja mtu.
kwa podcast last, the guy said Arsenal hii kitu Champions League tunaenda nayo. What happened? Wewe naona wewe ni wa Chelsea ama
Makosa ilifanyika.
Manze, unajua kuna kitu moja na watu hupenda kutrash watu wa Chelsea wanasema ati wewe una support Chelsea. Ah, huyu ni dem. Alafu ukimuuliza wewe ni wa timu gani? Arsenal.
Kitu ya kwanza, Chelsea inakoga watu wa nduthi, inakoga Wakisii.
mi
Sawa, sijui ulipatikanaje hapo.
Pole Bobe.
Manze, pale ile timu. Acha tusiongee mingi kuhusu ile timu. Lakini ile timu mnaijua.
Hatujui.
Ah, ile timu mnaijua.
Hatujui. Hiyo timu inacheza Sakaja Cup ama inacheza Malala Cup?
Sasa ile Sakaja Cup unasema nyinyi mnatubash, sisi tunaenda kuweka history pale.
History tuliacha high school.
Ah, sasa sisi tunaenda kuweka historia pale.
Jamaa wanashindaga na historia.
Nani amenipiga European? Nani amenipiga?
First English, first team to nini to win all the European Cups. Itakuwa tu Chelsea pale. Ukiangalia utakuwa unaona timu ya Real ama nini. Ni Chelsea. So although pia hiyo si ati ni ligi yetu la chini.
Yeah.
Ile kitu unajua unasikia unaweza shuka, lakini ukishashuka, ukishakubali umeshuka, kupanda ni rahisi.
Walai.
Yeah, kweli.
Arsenal hawajai kubali.
Ya wajai kubali.
Ndio maana hawajai kubali.
What ajai?
Kwani wewe si wa Arsenal?
Arsenal hawajai kubali.
Nani?
Wewe ni wa Arsenal, come on.
Fano Arsenal unaona jana before unaona
You're a failure.
Lakini mbona unajua wachezaji wanafaa kujua kuna mafano wanaumia, sijui wapi. As in tunaumia manze jo. Jamaa unaenda unauza huko hivyo.
Wafando tunaumia.
kupeka tishu. Kupeka tishu kasafi.
Hakuna unajua kuna watu wanaumia. Kuna watu wanaumia.
Sisi mashabiki ndio tunaumia.
Tunaumia sisi. Wanacheza nyoso huko wajua manze, sisi tumepost, tumechocha timu.
Shida yenu ni mafans, mko fans kuliko club, mko nini, mko
Mko serious kuliko wachezaji.
Yaani si ni wangori kuliko wa deadly kuliko timu.
nini kuliko hiyo timu yenyewe iko serious. Nyinyi mko serious kuliko timu.
Labda timu washa achieve, wao wako sawa.
Timu pala ambition zao kwa sawa.
Kuna video niliona Arteta ki
Lakini kuna timu najua inapigangwa kila weekend. Unajua vitu pigwa weekend ni mbili, sherehe na Man U.
Sherehe Manchester.
Ama tuseme kweli.
Na imani siko finali ya Europa. Producer, please confirm.
Wapi?
Please confirm.
Hata si game yao tumeacha sasa hivi wamekanyagwa na sijui wameenda aje.
Wapi? Hakuna mahali wanaenda.
Kukanyagwa labda floor.
Nyinyi mtaka sawa basi nyinyi
Sasa unasema unaweza nitoa kwa push ups.
uweza una weight ngapi?
We.
Kwa hiyo
Nikienda home, mi pitia we.
Na nilijua utakula nje.
Una kilo ngapi mzae?
Kilo.
Mwambie unasema kizungu, unasema Kiswahili.
Mi upima na ya US ile abs, inaitwa abs.
Kitashikanisha.
Ti abs. Abs. Abs na hizo utaziita kama hiyo unapima naita abs.
Kwa 75.
75.
Yeah.
Ah, wewe naweza kubench, wewe naweza kusquat mara tatu.
Kwani uko ngapi sahi?
Oh.
Kubench simaanisha ati ni ile kilo. Yaani kama mimi sasa niko 72.
Uko na kilo ngapi sahi?
Sasa ina weigh 72 na nikiingia gym.
So tukitoka hapa tuende deadlift ya 160.
Mimi niko.
Oh, we deadlift hata ya 8 acha kusema hata 160.
Hamjaniuliza. Hamjaniuliza yangu.
Eh.
Ulizeni.
Ah, we hata hakuna haja.
Na vile nimejiwe.
Ushaenda ultrasound?
Eh?
Ushaenda ultrasound?
Umenikumbusha.
But twins.
Ni matwins.
But twins.
Atakuja na CS.
Ah, msikuwe hivyo, msikuwe hivyo.
Manze, lakini acha nikwambie, ukienda pale gym ukisha nini, unakuwa na confidence nyingine automatic tu, alafu unaanza kufeel uko fiti.
Ina coming automatic yani. Eh.
Unaanza tu kukua happy tu peke yako.
Unajua utafanya tuanze kwenda gym wala.
Ah, wazee, walai mimi naweza waambia mkuje.
Lakini unajua mimi sasa mimi huenda tu ya fitness juu ya ball.
Naweza waambia tu mkamo walai. Hata kama ni ya fitness, naweza kuambia tu kama. Hata pale kuna by the way kuna siku kuambia kuna ball tuko naye hapo anaitwa Deno, ni footballer mbaya.
Mi huenda kila Monday.
Tena.
Na tunacheza, tuna timu nyingine hapo tu hapo.
Ananijua.
Hakujui.
Mimi ni mdeadly.
Hakujui.
Anijui.
Hakujui, hakujui.
Mwambie mi captain.
Huyu ajuagi watu wa chini, anajua tu maselebo huku juu. Watu hapa chini bado hawajawajua.
Is it because I'm a Manchester United fan?
Obvious. What do you expect?
Obvious. What do you expect?
After hii podcast tunaenda push ups.
Bombo.
Sijui kama itarekodiwa, mimi sitaki kujua. Tunaenda sawa, kwani
Tutaweka thao.
Mimi ndo nashika hizo
una pesa?
Eh?
do.
Hauna pesa? Sawa.
Mimi nashika hizo do.
Unaweka ngapi?
Hauna pesa.
Unaweka ngapi?
$200.
Dollars unaweka ngapi?
$200.
Unajua $200 ni pesa ngapi ama nikutaja tu?
Unajua dollars ni ya country gani?
Si ni hapa UG. Si ni hapa UG ama hapa UG.
Huyu jamaa hata push up mbao hawezi enda.
Wapi hizi fika?
Hawezi hata 10 hawezi enda.
Umeona?
Siulize coach trainer wangu, muulize mimi upiga
Nani?
Ah, si nini inaisha?
mi bebe mi.
Tunapiga mimi na mimi ndaweka dhao wewe usiweke.
Si tuende.
Mimi ndaweka dhao.
Si tuende mtu anishike.
Mimi ndaweka dhao wewe usiweke. Ukinishinda wewe enda na hiyo dhao.
Si ndio? Basi, nipatieni hizo.
Na mimi nikikushinda, na mimi nikikushinda, na mimi nikikushinda tunaenda kutrain naye one day.
Nipatieni hizo. Nipatieni hizo do nishike. Umlipe.
Hata nilipia gym.
Tuende tutrain na wewe one day.
One day. Session moja tunaenda tutrain na wewe.
Sasa sio ni advantage kwangu. So ndacha unishinde ndo niende train.
Si ati ndacha ushinde. Wewe pale naenda kukuua, siendi kukutrain. Naenda kukufinya upate pale ndio ujue ni nini ile kwa naenda.
But then tunaweza hata siku moja tunaweza record podcast huko ama hata tufike huko tu na change life.
Manze mnafaa mfike huko. Hiyo kitu, hiyo gym ina change life watu.
Manze check kama uendi gym, kama wewe uendi gym, what are you doing with your life?
Ina change life. Ah. Kwanza mimi nikiona siku hizi
Eh? Na kama watch hii podcast, what are you doing with your life?
nikiona mtu na kitambi, na jam mbaya.
Ah ah.
Na jam. Ama nikiona tu mtu
Unasikia uduko. Kwanza kuna zile vitambi.
Sasa umejamna nani eh?
alafu ama nikiona tu mtu mwili ameachilia.
Wewe si kitambi, wewe ni wewe yako ni kama mimba.
Yako
Niko sawa.
wewe yako ni kama
Una expect.
Huh?
Wewe ni expectant.
Haya, yake iko special case.
Ah, ah, ah.
Kuna mtu pale amenona, jamaa amenona.
Unashinda ulikuwa unaona hivyo vyote ukienda wapi?
Alafu kuna tu sijui unashindwa, alafu watu wanaonanga kama kunaona ni flex, kunaona si flex wala.
Wewe ulikuwa unaenda wapi? Si ungekatiza? Ah, si flex, si flex.
Kunaona si flex.
Hata kitambi si flex.
Kuna hata flex kitambi si flex.
Unajua wase upenda kupapasa reality like kitambi ni effort ya bibi inaonyesha sijui uko na bidii.
Sasa wewe jiulize, au kama unapata tumbo yako inafura hivyo mbele mwana.
Kwanza kuna zile za hapa kwa kifua.
Ati ama unapata
But the health wise, hata health wise
Unapata
health wise.
si poa.
umepata kwa gari eh?
Sijui kama mliona kuna jamaa alikuwa anaenda kutreatiwa akiwa OC, akafaint akakufa, alikuwa mnono. Unajua unapata watu wamenona, unapata ni mafatty liver ziko huko. Jamaa alafu ni kukula tu, kwanza kukula ma junk food,
Sasa
But sasa ukipatana nao usiwa body shame, what you do?
anakula ma junk.
Waongeleshe, waambie.
So body shame aje, ambia mtu ukweli.
Ukiambia mtu ukweli atadedi bro.
lakini ona Tyson, hata nikwambie kitu.
Siende udedi, mbona unajiachilia ukaa hivyo kama mwanaume?
Unaona umse kama kuona body hiyo, umse utapata maybe alishingi akiwa thin, una get.
Lifestyle yake.
Sasa ameshingi kutamani nataka niongezeka mwili at least manzi nikuwe nifike ile place nataka, but sasa aka overdo.
Chipo. Alafu unajua pia watu wanaongelelea addiction.
Nuonaga inaweza
Watu wanaongelelea addiction ya drugs, pombe nini, but kuna pia food addiction. Unaona? Mimi kama personally mimi niko na addiction.
addiction.
Mutura. Sisi ache hiyo kitu bana. Wewe ushaikula mutura za Vaite. Ule jamaa ni talent.
Yule jamaa ameniharibu tumbo.
Ako na hadi certificate from German Institute of Mutura Manufacturing.
Yule jamaa ameniharibu tumbo. Mimi hata nilishindwa aje? Mimi hata nilishindwa ni aje huko haribikiwa.
Bro.
Although wewe ni mwenyeji huko.
Hiki kinaweza kula kila kitu hii.
Wewe ukiona food inaharibikia huyu, wewe inaweza kuua.
Mimi kitu skuli ni chakula kidogo.
True, true.
Huwa kitu inamharibikia huyu inaweza kuua.
True man.
Hiyo ni ukweli. Aweza kulata sumu tu.
Ya, achana naye.
Naweza buy sumu na nasema nipe change.
Lakini acha nikwambie tu. Acha nikwambie.
I need to change my lifestyle.
Acha nikwambie ukweli, lakini kukaa tu fit.
Mm.
Ah, manzi uko tu fit.
Ni fiti John eh.
Ah, uko fit tu.
Mm.
Wasikianga tu ukiwa confident, unasikia tu vizuri.
Hapa vile tumekaa hivi ni tu watu wawili ndio fit.
Unasikianga tu yani.
Nani mmoja mwenye si
Alafu mtu hata mtu alafu uzuri ya ukiwa fit, hata unidi kusema mimi niko fit.
Mm. Eh,
unaonekana?
Ukisha tuingia tu hivi kwa room.
unaonekana tu. Eh. Wanaona ah, huyu ako fiti.
Jamaa unaendaga gym. Kama hiyo saa nini juzi niliendaga kwa kina Makuzu, so tulikuwa tumekaa sana bila kumeet.
Mm. Mm.
Sasa kuniambia, buda umechange. Unajua sasa nilikuwa nimevaa koti, sasa wako wanajua venye nilitoa. Buda unaenda gym.
Anajua ulitoa na slow motion.
Alitaka
Man,
This is for all the sweat, leg days, leg days.
waone. Si ndio? Si ndio? Lazima ukiingia tu mahali utake waone.
Lazima uoneshe lazima nimekuwa na hiyo. Hiyo ndio maana unaona watu wa gym saa zingine mnasemanga wanaringa lakini si kuringa. Huyo mtu anasikianga confident na anajua hii ni wadi wake yangu nimeweka hapo, ni sleeplessness zangu nimeweka hapa.
Ni do yako.
Monday leg day.
Ni doi yangu nimeweka hapa.
To.
Yaani ni feel fit juu nimespend kwa mwili yangu.
Naanza gym pia mimi.
Yaani manze, hiyo kitu ilikuwa hivi.
Nikiingia kwa mat natolea jako hapo tukiwa mlango, alafu
Gym si wimbo unaanza.
Alafu kitu wa gym kwanza kushasema ati naanza kesho, hautawahi.
Si wimbo tunaanza kuimba. Mm.
utaanza.
Anza, unaanza saa hii.
Hautawahi anza.
Cheki, anza saa hii.
Yeah?
Anza saa hii.
Unafikiri mimi nikienda, unadhani mimi nikienda si ati nilisema ati ndaanza kesho kutwa.
Inua hiyo pillow, inua hiyo pillow. Inua.
Nilikaa hivi nikasema
Ulikuwa unajiambiaga utaenda, utaenda, utaenda. Sasa
actually acha nikwambie, mimi nilikuwa nimekwambia nilikuwa napenda gym kutoka kitambo hata nikiwa high school. High school nikiwa form 2 sitaisahau. Kuna ma form 4 walikuwa wametengeneza hiyo gym ya mawe pale nyuma. So hiyo gym wewe form 2, form 1, hata some form 3 hawakuwa wanakanyaga pale. Hiyo gym ilikuwa nini? So mimi nilikuwa nafanya nini? Kuna ngoja tu ile usiku wameenda wamedoze. So usiku kama time ya entertainment, watu wako entertainment saa zingine naona hii movie. Saa zingine juu unajua ukikuja huku na hii movie niliona. Najificha, naenda pale hata kama 10 minutes. Najifanya hapo na push push na push push. Alafu nakuja dining hall nikitembea hivi lakini hakuna kitu nimefanya. So na push once, kama in 2 weeks hivi juu. Hiyo ndio time unapata kuiba. So nilikuwa nakuwa na hiyo kamorale. Pale nilimaliza shule.
Mm. Mm.
Nikaenda mzae alikuwa anajenga, nikaenda nikachukua block zake mbili.
Lakini
Nikakuja nikazichonga.
Mm.
Na nikaziweka mti. Hey, madhe sasa madhe ananiambia, wewe hizi mama umechukua za budako. Wewe atakuja kukukatia. Akamwambia, haina shida nini.
We ni Tyson.
Sasa mzae mwenye alikuja akapata hata ni hivi. Hata yeye mwenyewe alibambika juu aliona huyu kijana si ana nini? Ana si ati ni mawa zangu ameharibu ni kitu anajibu. Na kwanza niliipush nikaipush nikaipush hadi nikiwa huko.
Anajikeep busy.
Hatu akaanza kunini.
Na nikuulizaje Tyson, do you think kwenda gym inakuepusha na vitu mob?
Mbaya sana.
Si ndio?
Ndio na wale actually acha nikwambie kuna watu nilikuwa nashinda nao walikuwa wananipigia kila weekend. Leo Tyson twende wapi? Tunafika Quiver.
Manze.
Twende hivi tufike Kilimani. Wewe nini nini? Tao nini? Kuja hapa tuone ball.
As in every time uko available kwa vitu.
Siku hizi ulikuwa kwa available kwa hizo vitu watu tunashika, alafu unajua pale ulikuwa acha nikwambie kwanza nikuja ku notice nikuja kukaa chini hivi nikapiga ile ndio ulikuwa na spend kwa nini kwa tei na hizo masherehe kila weekend.
Mm.
Mzali alikuwa na spend.
Sasa
Juu acha nikwambie, wewe unasema pale unatoka kwa nyumba unasema si naenda kuona game, naenda kushika tu chupa mbili alafu nirudi.
Lakini sasa si chupa mbili.
Wewe unaenda unashika tu chupa zako mbili vizuri.
unazishika tu vizuri.
Unaziekelea tu hapa.
Ni mbili?
Unafungu waita, unajua chupa ikujangi moja moja.
Ni mbili?
Eh, mbili mbili.
Ikujangi moja moja. Unafunguliwa ya kwanza, unanyonya.
Mm.
Ya pili unanyonya. Unakaa hivi unaona hapana.
Ah, bado.
Hata game bado haijafika dakika 30.
Mdomo imetaka.
Juu sasa haya.
Mm.
Waiter anakuja na zingine mbili. Unajua hiyo ni kwanza ni punch, hii ingine ni punch.
Mm.
Thao.
Shafika.
Sawa. Halafu kunaweza kaa hivi usikie mori yako kama ka game kamebamba upigie mori yako. Wewe unaona game? Uko wapi? Hata niko hapa. Kuja mahali fulani.
Mm.
Hata kidogo unataka kumlipia Uber.
Anakuja.
Mm.
Anakuja, unamwambia kitambo afike. Waiter, pea huyu mbili.
Zimshikilie shikilie.
Lazima mshikilie, pea mbili. Unajua pia naye labda atakuitisha kaa yake moja mbili ama itishe nini hivyo. The moment mnaenda kutoka hapo, buda usha spend kaa around 2,000.
Mm.
Okay, sasa asubuhi tena shida ya pombe na tena ingine. Asubuhi nayo tena kuamka.
Hiyo siku sasa unakuwa lazy sasa.
Alafu asubuhi ni kuamka na mangovo na upate tena kwanza asubuhi kama uko unarauka kazi. Asubuhi hiyo siku utashinda ukiwa off,
Unajiwaste. Eh.
Waga noma.
una nini?
Haukui proactive yani.
Hata ukui proactive nini.
Eh.
Alafu pia mimi kwanza mimi before nijue nilikuwa naona siwezi waharibia, although siwezi waharibia.
But usiharibie mawaiter nini sasa job.
Unaona hiyo ni part as
Wale wa kukunywa wafanye nini? Wale wa kukunywa wafanye nini?
Wakunywa, lakini kama unataka kunini
in ona.
As in hiyo kitu hata ufai kuregret, ilikuanga hiyo time. Sasa hii ni time nyingine.
Ah, mimi hata si sahi regret, sahi si regret.
Inakoja hiyo.
Ilikuwa learning moment.
Mimi sasa hiyo mimi naiona kama nini, kama line nini line yetu
Learning curve.
So nikuulize, kunywe
ingine positive.
Umeamuaje?
maji
Kula chakula organic. Hii mambo ya processed food. Ah, mwanzo ileni shangwe kidogo.
Yangu.
iko wapi?
Processed food. Unasikia tu umeshiba lakini ni sawa. Majanga ni kukufurisha tu, zinakufurisha lakini hazikupei energy.
Azin wakule vitu na
Hata wewe kama hata uendi nini, unajua tunadanganyanga ati mayai nyingi ni mbaya.
Ni
Hata kama hata ni kama
wanasema ya kienyeji, lakini kienyeji wasema hufai kupitisha mbili.
hata kama ni hii ingine.
Wanasema na unapitisha.
Wewe kula mayai tu mbili pale asubuhi pia hata kama nini.
Nani?
Hiyo ni strength inakupatia tu, hiyo ni protein ya kukujenga strength. Wewe kula ma protein, kula nini, alafu pia ingia pale. Pita pale gym. Ona venye wanaume wanafinya chuma. Hata utaanza kujiuliza ni nini hao wanafinya hivyo, mbona siwezi finya? Hata utaanza kusikia anxiety.
So wale wako na hiyo passion ya kuchapa chuma
Chaka huko.
tutaweka namba ya Kiala hapo, mtu anataka ku reach out, anataka kuwa gym rat na yeye, yani panya ya gym,
Lakini mimi train ya gym iko hapa kasi inaitwa Fit for Fit.
Fit for Fit.
Gym ingine Muruka. Utafika hapo utabambika, services zake fiti, gym clean.
Wafika hapo ya.
Na iko na ample parking.
Parking iko hapo.
Na ya nduthi.
Na nduthi hapo hakuna.
Hakuna smoky mayai hapo nje. Sawa.
Adios.
Adios muchachos.
Subscribe guys.
Subscribe man.